Nataka tuelewe,
I want us to understand
nchi yetu hatuwezi kusema haijapita.
our country, we cannot say did not go through.
Imepitia kipindi kigumu.
It went through a very tough situation.
Nakumbuka toka mwanzo
I remember from the beginning,
tumeomba kwa ajili ya waliofiwa
we have prayed for those who they lost their relatives and those who are hurt.
na wale walioumizwa. Hilo haliwezi kufichika
That cannot be hidden because
kwa sababu taifa limepitia kipindi kigumu.
the nation went through a very hard situation.
Lakini vile vile
But also,
kumekuwa na watu kuogopa kwa ajili ya tarehe 9
there have been people whom are afraid because of the 9th of December, of what will happen.
kwamba itakuwaje. Wengine mpaka leo wameanza kujificha ndani,
Others until today, they started hiding inside.
wanaogopa watatokaje.
They are afraid, how will they go out?
Nikiwa Msumbiji niliona watu wanakimbilia mikoani.
While I was in Mozambique, I saw people were running to regions.
Ninachotaka nikwambie, sisi wote tunahitaji kuliombea taifa letu.
What I want to tell you, that all of us, we need to pray for our nation.
Narudia kwa herufi kubwa,
I repeat in capital letters, these things,
haya mambo huwa yanaenda kimchezo mchezo
they go like just a game, and we take them lightly.
na tunayachukulia kirahisi rahisi. Hebu tuchukue serious
Let us take it serious to pray for our nation.
kuliombea taifa letu. Na sio sisi tu kanisa,
And not only us, church,
viongozi pia wa taifa
the leaders also of the nation.
tulichukue jambo hili serious kwa njia zote.
Let's take this matter serious in all ways.
Tusiruhusu machafuko, tukae chini tutengeneze.
We shouldn't allow any sit down and make things right.
Mambo huwa hayaishi
Things they cannot end by commotion or chaos.
kwa vurugu, mambo huwa yanaisha kwa hekima.
Things are finished with wisdom.
Na hatuwezi tukawa wote tunashindana kwenye mamidia.
And we cannot all fight in media.
Mimi sinaga muda wa kujibishana kwenye media, kwenye mitandao, sina huo muda.
I don't have time to answer people in social media. I don't have that time.
Ukiona mimi nimeanza kujibishana kwenye mitandao,
If you see me, I started answering on social media,
jua ninapoteza kile nilichopewa na Mungu.
know that I'm losing what I was given by God.
Sina muda
I don't have time.
na sitakuwa na muda huo.
And I won't have that time.
Nina muda wa kufanya kile nilichopewa na Mungu.
I have time to do what I was given by God.
Ukiniita nije niombe
If you call me to come and pray anywhere, if I have a chance, I will come and pray.
popote, nikiwa na nafasi nitakuja kuomba, kwa sababu najua maombi ndiyo yanaweza kubadilisha taifa,
Because I know prayer are the ones which can change the nation, change family.
kubadilisha familia. Sema amen. Bila maombi hatuwezi.
Without prayers, we can't.
Kitu kikubwa ni waombe wa Tanzania wote.
What matters, let me ask all Tanzanians,
Kama kuna njia ya viongozi
if there's a way of leaders
na vijana
and youth
na uongozi wa vyama vingine
and other parties' leaders to sit down in wisdom,
kukaa chini kwa hekima, hebu wafanye hivyo.
let them do that. Like this.
Sisi tutaomba kwa nafasi yetu,
We will pray on our part.
lakini wanasiasa, viongozi, kaeni chini,
But politicians, leaders, sit down.
kaeni chini. Sema amen.
Say amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand, people of God?
Kila mtu taifa hili linamhusu.
Everyone, this nation concerns them.
Hapa juzi wiki hii nimechukia sana
This last week, I was very angry,
kuona viongozi, niliona kuna mashehe wanasema tutachinjana, viongozi wengine wa dini wanasema tutapambana.
seeing that leaders, they are priests will say we will kill one another. Other leaders of religion say we will fight.
Sisi viongozi wa dini
We are religious leaders, what we are carrying and what we were given
tulichokibeba na tulichopewa ni hekima ya kufanya mambo hata kama ni mabaya
is the wisdom to make things even then the worse, to make them straight.
tuweze kuyanyoosha.
Na hatutanyosha kwa njia ya watu wanavyojua
And we won't straight them by the ways that people know that you must appear and begin to fight.
kwamba lazima utokee uanze kupambana. Hapana. Kuna njia nyingi za hekima za kutengeneza mambo.
No. There are many ways of wisdom of make things right.
Hebu tuombe hekima ya Mungu.
Let us ask for the wisdom of God.
Tusiingize nchi kwenye machafuko ya madhehebu na dini.
We should not put the country into the dirty of religions and
Misingi iliyowekwa kwenye nchi
the foundation that were placed in this country with our founders.
na waasisi wetu tuiheshimu katika jina la Yesu.
Let us honor them in the name of Jesus.
Tanzania
Tanzania
ni nchi ambayo Mungu aliipa upekee,
is a country that God gave it speciality, whereby a Muslim and a Christian, they can sit together and eat together
ambayo Muislamu na Mkristo wanaweza wakakaa pamoja, wakala pamoja, wakafanya biashara pamoja.
and do business together.
Lakini kuna mataifa haiwezekani.
But they are nations. It is impossible.
Sasa ufahamu wa viongozi wa dini
Now the understanding of religious leaders,
unatakiwa kuwa na hekima hali ya juu.
you need to have a very, very high wisdom.
Lolote unalolisema iwe kwenye mtandao, kwenye redio,
Anything you speak on the social media or on radio, it can heal
linaweza kuponya au linaweza kuleta shida kwenye taifa.
or it can bring problem in a nation.
Tunaomba hekima ya Mungu.
We ask for the wisdom of God.
Na hili viongozi wa dini,
And to these religious leaders,
tusiingize nchi kwenye machafuko ya dini na dini marumbano.
we should not enter our country into religious impurities.
Hili ni jambo la kisiasa.
This is purely politics.
Viongozi wa dini tuna hekima ya kuwasaidia hao watu.
And religious leaders, we have wisdom to help these people.
Mungu atubariki.
Bless us.
Mungu abariki Tanzania.
God bless Tanzania.
Mungu abariki nchi yetu.
God bless our country.
Na zaidi ya yote niwaombe watu wa Mungu.
And above all, let me ask people of God.
Kesho tarehe ngapi?
Tomorrow is when?
Eh?
9.
Aha, watu naona inawezekana kuwa wananong'onezana tarehe 8 kesho.
People were saying it's 8 tomorrow.
Na wengine wanaogopa mpaka kufika kwenye nyumba za ibada.
And others, they are afraid even going to the houses of prayer.
Wengine wamekimbilia mikoani.
And others, they've run to regions.
Tumefika mbali sana.
We have reached very far.
Hebu tuliombee taifa.
Let us pray for the nation.
Kesho tutakuwa na ibada hapa.
Tomorrow I'll be having a service here.
Na pia tutakuwa na maombi.
And also we'll be having prayers.
Lakini Jumanne, kesho juma ngapi?
But on Tuesday, Monday,
Jumanne.
on Tuesday,
Ina maana wala kuwekewa mikono kesho nitamaliza.
those who will be laid hand, that will be finished tomorrow.
Jumanne ninaomba kwa sababu ya mazingira na hali ilivyo,
On Tuesday, I'm requesting this because of the environment and how the situation is.
kila mtu utasikiliza ibada nyumbani.
Everyone, you'll hear the service from home.
Na nitaachilia maombi wapi?
And I'll release prayers where?
Na utaandaa karatasi ukiwa nyumbani.
And you'll prepare paper while you're at home.
Kuna mambo nataka niyafanye ukiwa nyumbani.
There are things I want to do them while you're at home.
Sema ndio, nitaachilia upako nyumbani kwako.
Say yes. I will release anointing in your house.
Lakini usiwe na hofu.
But do not fear.
Wewe ni mtu wa imani.
You are a person of faith.
Ninafanya hivyo ili tuwasaidie na wengine ambao wanaogopa wanakaa nyumbani.
I do that so that we help others whom are afraid and they're staying at home.
Tusiwaache.
We shouldn't leave them.
Hello?
Hello?
Sawa sawa?
Okay.
Ibada zitakuwa wapi?
Services will be where?
Alafu siku hiyo nikimaliza ibada ya kwanza na ya pili, ya kwanza inaanza saa 9 mpaka saa 12, ya pili saa 1 mpaka saa 3, alafu kisha komboa familia.
And that day, and when I finish the first service, the first and the second, the first up to 6. And the second one at 7 up to 9. And then we'll do Operation Deliver Family.
Na hakuna faraja
And there's no comfort.
ya pekee ukiwa nyumbani kwako umejifungia
The only comfort when you're at your home and closing doors, except the word of God alone, troubling you.
isipokuwa neno la Mungu pekee. Ninawaomba mkae nyumbani, sawa
This is my request, please stay home.
sawa sawa.
Okay.
Nawapenda sana.
I love you so much.
Tuombee taifa letu.
Let us pray for our nation.
Sisi viongozi linatuumiza sana.
We leaders, it hurts us a lot.
Tunaomba Mungu
We pray to God
awape hekima kuanzia rais wa Tanzania, rais wetu, mawaziri wake, viongozi wa kisiasa wa vyama mbalimbali vya upinzani,
to give the wisdom to the president of Tanzania, our president, his ministers, and all leaders from different parties, opposing parties, all youth,
vijana wote, Kila mahali.
Everywhere.
Mungu atupe hekima.
May God give us wisdom.
Hekima itatufanya tukae chini na tuseme nchi yetu hii tusiichane chane,
Wisdom will make us sit down and say, our country, we should not turn it and mold it.
tuitengeneze, Na njia ndio hii.
And the way is this.
Tanzania ni ramani. Jana nimepewa ramani, sijui iko wapi.
Tanzania, I would have the map.
Ima. Jana nimepewa ramani nikiwa Msumbiji. Nzuri sana.
Yesterday I was given the map while I was in Mozambique.
Chap chap. Ramani.
A map.
Watu wanaitamani Tanzania.
People desire Tanzania.
Ni ramani lakini ni kioo cha thamani sana, ambacho kila kidole cha Mtanzania kimekishikilia hicho kioo.
It's a map, but it's a very valuable. That every mirror of that is holding that mirror.
Tukikubali kipasuke pasuke, hiyo ramani wameichonga na mikoa imeandikwa pale.
If we accept it to be torn, and they make it the regions.
Tukikubali kivunjike vunjike,
If you agree it to be into pieces, nobody will benefit anything.
hakuna mtu atafaidi kitu. Itakuwa ni vioo vya kumkatakata kila mtu.
It will be the pieces of glasses to cut everyone.
Tusikubali katika jina la Yesu Kristo.
We should not accept and agree in the name of Jesus.
Taifa letu lazima liende mbele.
Our nation must move forward.
Hallelujah.
Hallelujah.